Kwa sababu tuko na shida kama taifa, na shida kubwa ni vile Baba Askofu umesema, sisi wengine kwa sababu ni Wakristo, mtu yeyote akija kwetu na Biblia akisema ameokoka, tunamwamini. Na kwa hivyo kuna makosa mingi sana tumefanya kwa sababu ya kufuata Biblia. Sasa tutaenda kurekebisha polepole. Ukija na Biblia ukisema umeokoka, tunatafuta mashahidi ya kutoa ushuhuda ambayo wanakuelewa vizuri. Because kama taifa, kwa sababu ya kufuata Biblia sana na kuamini wale wanasema wameokoka na Yesu ni Bwana, tuko katika shimo. Na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atuonekanie vile Baba Askofu umehubiri, tupate viongozi wema ambayo watafikiria Kenya, watafikiria Wakenya, watashughulikia maslahi yao vilivyo bila kujipenda wenyewe na kuweka mambo yao mbele. Hapa katika Malindi, mimi nikiwa katika ofisi na mke wangu tulifanya kazi mingi sana ya kupigana na dawa za kulevya na mambo ya pombe. Na tangu tutoke ofisi, hiyo kazi imekosa mtu ya kufanya, madawa ya kulevya imejaa kila pahali. Kweli ama uongo? So we have a big problem in Kilifi County of drug and substance abuse and lack of rehabilitation facilities. Na hayo ndio mambo sisi tunasema Mungu akitusaidia kupitia kwa Wakenya tukipata nafasi ya uongozi, hao maneno ya mihadarati ni mambo yanatakiwa kushughulikiwa vilivyo, kwa sababu watoto wetu wako katika hatarini. As you interpret the scriptures, you have a responsibility too to interpret the scriptures for the congregation. That the Ten Commandments says one of the commandments is thou shalt not kill. Viongozi wameua vijana ya Gen Z na kila mtu anajua. So tukirudi kwa uchaguzi, kiongozi amesimama, he has broken one of the most salient of the Ten Commandments, thou shalt not kill. Na atakuja kanisani aseme apatiwe kura. Wachungaji pia wako na jukumu kueleza congregation yao ya kwamba kiongozi yote ambaye amekeuka the Ten Commandments hatakiwi kupata nafasi ya kuongoza watu, kwa sababu hiyo maneno ya uuaji itaendelea. In fact, hii maneno ya kuua Gen Z is one of the reasons ilifanya mimi nikakosana na William Ruto, kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi ni bwana ya pastor. Alipoamua hii watoto wauawe, nikamwambia hii ni makosa. You cannot kill children. These are innocent people. They are just articulating what they believe in. Na rais akasema hiyo kazi iendelee, wakiwa na yule mtu ya Yesa, watoto wetu wakauawa. Na tukakuwa na shida kubwa sana na yeye kwa sababu ni makosa kuua watoto. Na mimi nasema, mimi sio pastor, I am not a prophet, but from the little that I know, ile shida yote iko hii Kenya imepata Rais William Ruto na serikali yake kila siku ni kwa sababu ya damu ya Gen Z. The blood of those young children that were killed continue to haunt William Ruto and government. Na mpaka ile siku watatubu, waseme walifanya makosa kuua watoto, na watafute hao wazazi, waongee nao, waombe msamaha na wawapatie fidia, ndio mambo yao inaweza labda kurudi kwa laini. And I've seen him in church today akisema he has an assignment from God to transform Kenya. That is good. But the same God who has given you that assignment is the same one in the Ten Commandments who says, thou shalt not kill. So let us not apply double standards. Huyo Mungu ni yule, hakuna mwingine. Si Mungu ni moja tu. So we cannot say uko na assignment kwa Mungu ufanye hii, at the same time you are breaking the Ten Commandments. Tuko na shida pale mambo ya housing. Hii housing imelazimishwa Wakenya kutoa housing levy kwa lazima. Hiyo pesa sasa imechukuliwa imepeleka kujenga soko, kujenga mashule, kwa sababu imekuwa conduit Ya wizi. Na tumeshukuru kuona huyu Atwoli ameongea. Alikuwa amenyamaza kwa muda mrefu, macho imefunguka, na tunaomba ifunguke kabisa, kwa sababu pale katika NSSF ambaye yeye ni one of the trustees, pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya, ambaye ni project private ya watu wako pale na wale wako kwa serikali. Pesa ya NSSF inachukuliwa kwenda kujenga barabara kutoka Rironi kwenda Mau Summit. Kwa hivyo wafanyikazi wale wamestaafu hawatakuwa na nafasi ya kupata pesa zao wakati ukifaa. Kwa hivyo tungetaka wewe Bwana Atwoli, vile umeongea mambo ya housing, tungetaka pia tusikie sauti yako. Kwa nini pesa ya NSSF kinyume na sheria inachukuliwa kwenda kufanya miradi Bomas of Kenya na kwenda kujenga barabara?
Sasa tarehe 25 tuombee man of God. Watoto hapa wanasema unawapatia empowerment, wengine wanakuwa maengineer, wengine wanakuwa proper entrepreneurs, lakini wapatiwe nafasi yao. We have said tarehe 25 even kanisa yenyewe ichukue nafasi, twende pale kwa bunge, ile bunge pale, ile mlango wa kuingia bunge ambao wanasema wakiingia huko maajabu yanafanyika. Now on the 25th, I have this idea, Kenyans should go there and just waweke tu candles, light candles in front of hiyo gate ya bunge, kusema shetani ambaye anaabudu anaishi huku ndani atoke, na atoke pamoja, kwa sababu damu ya watoto ilimwagika hapa. We shall light candles on the 25th outside parliament. Just light candles kwa njia ya utaratibu and remembrance of hao vijana ambao waliuawa tarehe 25 mwezi Juni.
Sisi viongozi ambao tuko hapa sasa hivi tuangalie zile siku za usoni, kwamba tujue sio sisi pekee yetu tunaishi. Umeona kwamba ile ndoto ambayo Farao alipata, aliangalia akaona siku za usoni, akasema kwamba sisi kwamba ni lazima tuweke hifadhi kidogo kwa siku za usoni. Mimi leo ningependa tuombee wale viongozi ambao wanatawala nchi yetu. Tumeona kwamba tumekuwa na shida ya prioritization. Priorities zetu kama taifa tumeziweka upside down. Sijui ni ile bottom up ile ambayo tulikuwa tunaambiwa. Priority yetu zimetoka chini kabisa. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi tumefika katika yule mfumo wa tokenism, kwamba serikali badala ya kukuwa na mipangilio mzuri ya kusaidia wananchi inaamua kwamba ibebe mapesa kwa magunia ianze kupatia watu violela holela bila program dhabiti. Mimi ningependa kwamba wale viongozi ambao wako sasa hivi waangalie zile priorities za nchi yetu. Ni makosa sana kwamba tumebeba pesa kwa jina ya empowerment programs, ilhali jana tumeambiwa kwamba madawa ambazo ziko kwa hospitali zetu zime expire. Ni makosa sana sisi kama taifa kubeba kwa magunia pesa kupeana, ilhali wale workers wa Universal Healthcare UHC bado wako hawajapewa zile kandarasi zao. Ni makosa sisi kama nchi kubeba pesa kwa magunia, ilhali ile mashini yetu ya kutreat watu cancer haifanyi, watu wanakufa.
Tunataka tuseme vile Baba Askofu amesema, 2027 that election is going to be very important, sababu what will determine the change of direction of our country is the integrity. Sio ile pesa mtu atakuja kununua kura na watu. It will be the content of the character of the next president. We want a man and or a woman of integrity. Hilo ndio tunaomba. Tukiwa na mtu kama Joseph akiwa na ushauri mwema, yule mfalme hatapotoshwa. Lakini akiwa na advisors wabaya, kama vile tunajua tuna advisors wengi katika serikali hii, Mambo yameanza kwenda mrama. Mambo ya ushuru ndio huo umepanda kabisa. Hata tukiwa Wakristu, tukiwa Waislamu, mzigo mkubwa ni huu ushuru ambao umekuja sasa. Tumeongezewa mambo ya ushuru wa nyumba. Wewe unaweza kuwa hapa Malindi una nyumba yako, unaweza kuwa ni mwalimu, unaweza kuwa ni daktari ama askari, na unaambiwa eti lazima utoe ushuru wa nyumba, upende usipende. Na labda bado una mortgage yako, ulichukua loan kujenga nyumba yako hapa, na ile nyumba unaambiwa utoe pesa, hautaipata. Sasa leo tuanza kusikia kutoka kwa wale walio serikalini ya kwamba pesa zenu za housing levy, hizi pesa ndio zimeanza kuporwa sasa. Hizi pesa ndio zimeanza kutumika vibaya. Pesa ambazo mlilazimishwa kulipa ili nyumba zijengwe, hazijengi nyumba tena. Tunaambiwa ndio sasa zinatumiwa kushika magavana wajengewe soko. Markets are a devolved function. Mimi nimekuwa waziri wa devolution. Wewe hawezi lazimisha utoe ushuru wa nyumba iende ijenge soko. Tuambiwa kuna regulation sasa, Atwoli ameanza kupiga kelele, wanabadilisha, na wabunge wetu tunaomba mkatae hii mambo, sababu hii fund inaenda kutumika sasa as a slush fund ambayo itafanya mambo mengi ambayo hayako kwenye sheria. So hilo ndio tungependa tuombe siku ya leo, mtuombee ili tukitembea na hii team tuwe na ule uongozi utakuja ubadilishe uongozi mbaya ulioko sasa.